Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala ashraf amin wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Ama baada, ndugu zangu, kama bado hujasubscribe Nadua Online TV, basi nikwambie usubscribe kwa sababu ni TV ya kufundisha elimu ya tiba mbalimbali. Sawa, leo tutakwenda kuendelezana katika kufundisha miujiza ya majani ama mti wa kivumbasi. Mti huu ni dawa kubwa, tena ni dawa kongwe. Unaweza ukashangaa wewe una matatizo mazito, una magonjwa makubwa, lakini kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala utaona yani dawa zake ni za ajabu sana. Tena ukifanya tu kitu kidogo kinakuwa mujarabu sana, yani kinakuponyesha kwa haraka mno. Leo katika mwendelezo huu tunaanza na tiba ya maradhi ya mafua. Wenye kusumbuliwa na mafua, so sawa, pua zimeziba, mwingine anakuambia hivi na vile. Kwa hiyo ukihitaji kujisaidia, basi cha msingi wewe tafuta majani ya kifumbasi, yasage vizuri, uyaeke kama unataka kujinusisha hivi kidogo. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, basi pua yako itaachia, utapiga chafya na nani. Au wengine wanapaka hapa juu, wanapaka kabisa hivi, wanapaka na yao inatibu maradhi mazuri. Kwa hiyo hii inaweza kukusaidia mkubwa ama watoto wale wenye maradhi ya kutoka tu mafua kila siku mafua, au wengine wanatumia makamasi sijui nini, lakini lugha ya Kiswahili ni mafua. Kwa hiyo hiyo ni tiba rahisi na nyepesi sana. Lakini vile vile hii kifumbasi una uwezo wa kumsaidia mtu mwenye matatizo ya kutokwa na maji maji kwenye sehemu zake za asili, tena yenye harufu mbaya. So sawa, Yale maji maji yanaweza akawa ni fungus. Yale maji maji yanaweza kukusababishia upate maradhi ya kukosa kupata mimba, na yale maji maji yanaweza akawa ni tatizo hata kama mwenzako akawa anapokushiriki na wewe tendo la ndoa akakosa kuwa na nguvu sawa sawa. So sawa, Kwa sababu wako wanawake wanaitwa wali chupa. Kipindi chao walipokuwa wanapata periodi zao walikuwa labda wanatumia ndimu, wengine wanatumia labda Prominal N, wengine walikuwa wanatumia dawa mbalimbali. Zinaporise katika mwili wako inakwenda kutengeneza hasari maalum ama shida ambayo inaweza ikakuletea ukaona unashangaa sasa leo mume wako baada ya kuendelea katika tendo, unashangaa mtu anakosa ile confidence ya kuendelea na jambo, anakwambia analala. Wewe unalalamika, bwana shemeji yetu hana nguvu za kiume, shemeji yetu hamalizi tendo, wakati sosi ya hilo jambo ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo mimi nakupa tiba na nakuelezea kama una tabia ya kujikaushisha damu na madawa na manini, hacha effect yake inaweza ikawa ikakugharimu matibabu, ikakufanya ukose kizazi, uwe na matatizo ya harufu mbaya kwenye sehemu zako, na mambo mengine yanayofanana hayo. Kwa hiyo tiba nyepesi, tafuta majani ya kifumbasi, yasage vizuri ama blender kabisa, weka pamoja na mafuta ya zaituni pamoja na dawa moja inayoitwa kwa watu wa mnadi huku, watu wa pwani wanaita labda mlangamia. Ama hata ukakosa hiyo, tafuta hata unga wa habati soda. Sawa, ukapata unga habati soda pamoja na mafuta ya zaituni pamoja na hii nzuri kabisa ya kifumbasi umebrain. Huyu dada anatakiwa aoshe zile sehemu zake kabla hajafanya chochote. Kwa mfano ile asubuhi tu akiamka aende aoshe sehemu zake, usiku kabla hajalala aoshe sehemu zake. Na anashauriwa mwanamke huyu mwenye hili changamoto hatengeneze walau mara tatu kwa siku. Mchana abadilishe labda nguo yake ya ndani, afanye hiki afanye kile, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala hatamsaidia shifa. Utafanya hivyo kwa muda wa siku 7. Lakini vile vile kwa wale wanawake wenye kupitia, nenda polini katafute mizizi ya kifumbasi, huje uichemshe pamoja na ufuta huo, unatafuna tafuna tu ufuta, siku zako zitarudi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kifumbasi tunasema ni dawa ya kutibu maradhi ya uchawi. Mwenye kuchukua kifumbasi akakibrendi vizuri, majani ya mbaazi akayabrendi, majani ya mkunazi akayabrendi na akayasomea surati Jini mara 7, basi mtu huyu akiwa anakunywa hakika labda na atiti kidogo, inaweza ikakuondosha maradhi ya sihiri katika mwili wako na mambo mengine, ukashangaa yakaenda tu vizuri. Kwa hiyo kifumbasi ni dawa.
Kifumbasi ni tiba, kifumbasi ni uchawi, lakini watu wengi sana tunaona kitu cha kawaida. Ukihitaji kuzungumza na mizimu yako, yani yale watu wale walikuwa kichwani, unaweza ukazungumza kwa kutumia mti wa kifumbasi. Mwenye kwenda tu kwenye mti wa kifumbasi na udi wake akawasha pale, akatia nia yake vizuri, basi mtu huyo wale mizimu yake akichukua akang'oa ule mti wake vizuri, akauli nao mpaka nyumbani, sawa sawa, akaenda akatafuta na udi wa sandari akatia mule akaoga. Yani tia, chukua majani ya kifumbasi mengi mengi, tia kwenye kisado, jaza na maji pale, tafuta huo udi wa sandari, katakata hivi vizuri, weka. Hoga kwa nia ya kutaka kuongea na mizimu au kupandisha mizimu yako iwe na nguvu, kufungua kama umefungwa na masuala mengine. Na alafu ukisharudi tu nyumbani, sawa sawa, ukirudi nyumbani tafuta ukilala washa ile miudi sandali hata mitatu kule chumbani kwako, usiku watakuja babu zako kwa ndoto na utaongea nao pasina shaka yeyote. Lakini vile vile unaweza ukataka kuongeza nguvu ya kwa wale ambao mtu labda ana majini yake hayapandi vizuri, yamefungika na masuala mengine kama hayo, unaweza ukachukua hayo majani ya kifumbasi ukaweka kama ukayapika kama nyungu ukawa unaumalia, na mengine ukachukua majani ya mkaratusi na majani ya kifumbasi ukayasaga, tengeneza kama sigara ukawa unavuta usiku. Allah atakufungulia mizimu yako itakwenda kuwa vizuri. Mwalimu Libuka ni Nadu Online TV. Usikose vitabu vya Mwalimu Libuka. Sawa? Hiyo ni zawadi yangu nimeitoa. Usikose vitabu vya Mwalimu Libuka. Na sasa hivi tuna vitabu vingi sana. Kitabu chenye maajabu wa uchawi wa madini, maajabu ya mgodini, wale ambao wanataka kuchimba madini, mazabu na mambo mengine, kitabu chao kipo. Uchawi wa pwani, kutaka kujua uchawi wa pwani, miti gani ya pwani, dawa gani za pwani, tasimu gani za pwani, na baadhi ya dua ambazo mashehe wa pwani walitufundisha mule kwenye kile kitabu utakwenda kuziona. Lakini vile vile nimetoa kitabu kingine Talasimu za Moto namba 2. Kwa hiyo msome wa talasimu inshallah. Gobeleza mganga, uchawi wa moto na mambo mengine. Sasa hivi tuna vitabu 15. Vitabu hivi kila kimoja ni 30,000. Vitabu 15 ingetakiwa iwe 450,000. Lakini kwa huruma tu tukasema vitabu hivi vyote mtu achukue kwa 300,000 kamili. Vitabu vinane kama kawaida ni 150,000. Usikose kusubscribe na Online TV, kushare, kulike na kucomment. Lakini hata kama uko mbali zaidi unaweza ukaomba ushauri na mambo yako mengine yakaenda kusaidiwa. Tunatakieni masomo mema. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mzee, unalala vipi?